Hakuna maswali, tutahamia kwa Awesu. Awesu alizungumza naye kwa niaba ya wachezaji wa Simba.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaamini kila mchezo wa mbele yetu una umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo morali ya wachezaji, hakuna mchezaji alikuwa na majeraha, wote wako tayari kwa mchezo wa mechi ya kesho.
Swali?
Awesu, mnakutana na timu ambayo imetoa sare mchezo wa kwanza. Vipi wajipanga kuzingatia ninyi mlishinda mchezo wa kwanza wa mashindano haya?
Tumejipanga vizuri, tumejipanga kwa kila mechi tunatakiwa tushinde. Kwa hiyo kila mechi kwa Simba ni fainali na kila timu inakuja kucheza na Simba inakuja kwa nguvu zote. Kwa hiyo tumejiandaa kikamilifu.
Liza?
Bila shaka Awesu, kuna maneno ambayo mnakuwa mnayaona katika mitandao ya kijamii, namna ambavyo baadhi ya wadau na mashabiki wanavyoibeza Simba Sports Club. Kuna namna inawapa hasira ya kwenda kupambana kwenye michuano hii na ikiwezekana mlinyanyue kabisa ili kombe.
Hapana, sisi tunaamini Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuiongelea Simba kwa sababu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hatuna hasira kwa sababu sisi mpira ni kazi yetu na kila mechi tunacheza kama fainali. Kwa hiyo hatushtushwi na maneno ya nje, hatushtushwi na maneno ya mashabiki. Kwa hiyo kila mchezo sisi tunaenda kufanya vizuri.
La mwisho.
Utaniua sasa.
Na kwa namna gani michuano hii mnaitumia kama fursa?
Fursa kwa sababu hata wachezaji ambao hawapati nafasi ya muda mrefu kucheza wanaonesha kile kitu ambacho wako nacho. Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wengi sana ambao wamekuja kushiriki haya mashindano.
Huyu ndio Awesu akizungumza kwa niaba ya wachezaji wa Simba, na kwa hivi sasa basi tutazungumza nao pia Fufuni ambao na wao tayari. Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye press conference hii ya kuzungumza kuelekea michezo ya kesho ya NMB Mapinduzi Cup. Na kesho kutakuwa na mechi mbili. Mchezo wa kwanza utafanyika saa 10:15 kati ya Azam dhidi ya URA, lakini saa 2 usiku pana mechi itawakutanisha Simba Sports Club ambao watacheza dhidi ya Fufuni katika uwanja wa New Amani Complex. Tutaanza kuzungumza na upande wa Simba ambao watacheza na Fufuni saa 2 usiku kesho. Tupo na Steve Barker ambaye ni mwalimu wa kikosi cha Simba kuelekea katika pambano hilo, ni kwa namna gani amejiandaa. Na bila shaka mechi ya kesho ni mechi ya maamuzi, naweza tukasema hivyo, ni mechi ya maamuzi. Yoyote atakayepata matokeo kati ya Simba ama Fufuni atakwenda katika hatua ya nusu fainali. Coach Steve Barker, tomorrow you're going to play against Fufuni. Simba and Fufuni, we can say it's decisive match. The one who is going to have a result will go to the semi-final. So how do you take it and about your preparation? We want to hear.
Thank you. Yes, obviously an important match for both teams. Our objective is obviously to go as far as we can and win the cup. So it's vitally important for us to get a result tomorrow so that we can get ourselves into the semi-final. As I experienced yesterday, there's no easy game in this tournament. So it's important for us not to be complacent. It's important for us to prepare really well for our opposition. It's important for us as a team to continue to grow and improve from day to day, match to match. So preparations will go well. We'll have a training session this afternoon, and we'll make sure that we're prepared for tomorrow's important match.
Kuna maswali? Is there any part maybe you are going to correct from tomorrow's game?
Sorry, to correct? Yeah.
Yes.
Yes, most certainly there are certain areas that we could have been a lot better in yesterday's match. I think the amount of domination and the amount of sort of possession that we had, we need to convert that into goals. So that is an area that we have to look at, and obviously, a lot of detail around certain individuals that we need to be better. So we will do our analysis from yesterday's game, and we'll look to improve and make sure that we're even better tomorrow.
Okay.
Na maswali kwa mwalimu.